Mambo vipi?
Poa.
Kwanza niambie umejisikiaje kwa tukio lilivyoenda siku ya leo?
Actually siwezi kusema nimejisikia vizuri sana ama vibaya, lakini mimi naamini mimi ni mshindi. Yaani kwenye mashindano lazima ukubali kushindwa na kushinda. Na imani kuna watu wameona vitu nilivyofanya. I deserve, lakini majaji ndio wameamua. Na nashukuru kwa nafasi ambayo wamenipa. Still bado mimi najiona ni mshindi na nina furaha sana.
Okay, sawa. Nimesikia pia kuna maneno ambayo yanazungumzwa kuhusiana na wewe, kwa sababu kwa kile ambacho umeonesha, kuna baadhi ya watu nilikuwa nazungumza nao wakasema hasa kwenye vazi la ubunifu na vitu kama hivyo umepresent kitu kikubwa sana mbele za watu, lakini mwisho wa siku majaji wamefanya hii. Haikukatishi tamaa kwa namna moja ama nyingine kushiriki tena ama inakuwaje?
Hii haiwezi kunikatisha tamaa kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Yaani since beginning nimezaliwa niko na hii talent. Siwezi kukata tamaa na imani kuna siku nitafika mahali ambapo mimi nataka kufika. Yeah.
Okay, sawa. Tuambie neno la mwisho kuhusiana na kile ambacho kimefanyika, lakini pia wewe kama kijana unawarepresent vijana wengi sana, labda neno lao moja kwao hasa kwenye urembo.
Na washauri vijana wenzangu wasikate tamaa. Kama unahisi una kipaji, you deserve it, fanya. Usistop kwa sababu ya maneno ya watu. Mtu asikukatishe tamaa. Mimi nilianzia mbali mpaka leo hapa. Nina mataji zaidi ya matatu. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa na ninapenda sana mitindo. Na washauri wasikate tamaa. Ni hilo tu.
Ni mataji gani matatu ambayo unayo?
Yeah?
Mataji gani matatu ambayo unayo?
Manini?
Mataji gani matatu ambayo unayo?
Nina Miss Mazingira Magu mwaka 2017, nina Miss Mipango mwaka 2019, nina Miss Intercollege, Miss wa vyuo vyote Mwanza mwaka 2021. Na hii ingekuwa ya kwangu lakini sio mbaya. Tutajaribu next time.
Mimi nikupongeze sana kwa uthubutu wako.
Asante.
Okay.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe. Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.
Hello.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Corner, Sky Lounge Nyegezi Corner, Mwanza Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaush, tuna huduma ya kaush, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kuusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.